Kufungua akaunti kwa ajili ya chipukizi ni shilingi 2,000, anapata pamoja na kadi yake ya ATM. Na kufungua akaunti ya mtoto ni shilingi 5,000. Mtu yoyote wa kipato cha chini pia anaweza kumfungulia mtoto wake akaunti kwa sababu tumerahisisha kidogo. Anaweza akaja kumwekea mtoto wake kiasi chochote, anaweza akamwekea shilingi 1,000 mtoto kwenye akaunti, akamwekea 500, akamwekea 2,000. Kwa hiyo tumeweka kwa namna hiyo kwamba imfikie hiyo huduma kila mtu, wa kipato cha chini, wa kipato cha juu, wa kipato cha kati. Kwa kweli toka Wajibu ianze ni watu wa kipato vyote tunawapokea, wa kipato cha chini, cha kati na kipato cha juu. Faida ya kwanza ya kumwekea mtoto akiba kwa mzazi, inaweza ikamsaidia kwa baadaye, labda mzazi akapata matatizo yoyote hapo katikati, hatuwezi jua. Lakini ukiwa umeshamwekea mtoto wako akiba toka akiwa mdogo, hata baadaye inakusaidia. Nikitoa mfano, labda mtoto wako anaenda chuo, kama ulishaanza kumwekea mtoto akiba mapema, inaweza kuwa rahisi kwa wewe baadaye katika kumlipia ada, kwamba atakuwa anajilipia mwenyewe kutokana na ile akiba ambayo umeweka toka mwanzo. Mzazi mwenye kipato cha chini anaweza kumudu kumwekea mtoto wake akiba na vile vile akaweza kumudu matumizi yake ya nyumbani, kwa sababu tayari tumeshatoa elimu kwa wazazi na kwa vijana. Tunafundisha namna ya kuweka malengo, namna gani anaweza akamwekea mtoto wake akiba na namna gani anaweza akajiwekea akiba kwa ajili ya matumizi yake nyumbani. Huduma za kibenki zinamrahisishia mzazi kufungua akaunti ya mtoto kwa sababu kwanza tunafungua kwa gharama nafuu. Pili, hatuna gharama za uendeshaji kwa maana ya kwamba hatuna makato ya mwezi. Cha tatu, anapata riba ambayo itaongeza kile kiasi cha akiba ambacho kiko katika akaunti ya mtoto. Pia tuna huduma mbalimbali zinazomwezesha mzazi kumwekea mtoto wake akiba kama NMB wakala, anaweza kuweka akiba kupitia matawi yetu yote ya NMB na pia anaweza kutumia NMB Mobile kwa kumwekea mtoto wake akiba. Mara nyingi tunawaelimisha wateja wetu kwamba ni vizuri kujiwekea akiba kabla ya kufanya matumizi. Mimi nawashauri wazazi kuwa na malengo na watoto wao. Yaani kuwa na malengo ya kuwekea akiba toka wakiwa wadogo. Hiyo inaweza ikamsaidia hata kwa baadaye kama akija kupata dharura yoyote itamsaidia kukava hilo tatizo alilonalo.